Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Julai 6, 2023 asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Linaanza na habari inayosema uteuzi, Samia amrejesha Kitila baraza la mawaziri. Samia amrejesha Kitila baraza la mawaziri, huo ni uteuzi. Habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini soko la Tanzanite laanguka dhahabu ikiimarika, hiyo ni habari ukurasa wa 14. Soko la Tanzanite laanguka dhahabu yaimarika. Lakini kwenye gazeti la Mwananchi kuna habari kubwa iliyopewa kipaumbele inayosema kivumbi kipya bandari. Kivumbi kipya bandari ni katika muswada mpya wa sheria uliowasilishwa bungeni ukipendekeza mabadiliko sheria ya rasilimali za taifa. Hiyo ni kivumbi kipya bandari. Lakini tozo ya mafuta yaibua mvutano. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Tozo ya mafuta yaibua mvutano, huku Lissu upangaji vati ulete nafuu kwa wananchi. Upangaji vati ulete nafuu kwa wananchi. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari ukurasa wa pili inayosema ajali ilivyoua 7 mpakani Tunduma. Ajali ilivyoua 7 mpakani Tunduma. Watu 7 wamefariki dunia na wengine 14 kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha roli, daladala, bajaji, bodaboda katika eneo la mpakani Tunduma mkoani Songwe. Hiyo ni habari ya masikitiko kwa Watanzania, ni ajali iliyoua watu 7 mpakani Tunduma. Habari inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti na lenyewe kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema kazi imeanza, Yanga ya nasa kibabage. Yanga ya nasa kibabage, yatumia saa 5 kupiga bao Simba, yampa miaka 2. Hicho ni kiberenge. Yanga ya mnasa kiberenge, yatumia saa 5 kupiga bao Simba, yampa miaka 2. Lakini kuna habari inayosema done deal, Mount kifaa kipya Old Trafford. Mount kifaa kipya Old Trafford. Wagosi wavuta kitasa cha Zenji. Wagosi wavuta kitasa cha Zenji, lakini Azam FC ipo kimkakati zaidi. Lakini bado kuna habari inayosema Simba ya beba jembe la ASEC Mimosas. Simba ya beba jembe la ASEC Mimosas, Onana huyu hapa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti linasema Onana huyu hapa. Bado ni zile harakati za usajili nchini Tanzania, ni Simba, Yanga na Azam wakishindana airport na kubadilishana mabasi. Na tukiachana gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema Profesa Mkenda, serikali itawekeza kwa walimu waliopo kazini na kulinda ajira zao. Huyo ni Profesa Mkenda asema serikali itawekeza kwa walimu waliopo kazini na kulinda ajira zao. Lakini Samia apanga safu ya mapinduzi uchumi. Samia apanga safu ya mapinduzi uchumi. Aunda tume ya mipango ya taifa ikiongozwa na maarufu Mafuru na wizara mpya ya mipango ikiongozwa na Profesa Kitila Mkumbo. Hapa ni Mafuru, hapa ni Profesa Kitila Mkumbo. Aiondoa uwekezaji kwenye wizara ya viwanda na biashara na kumteua Mwandumbya naibu katibu mkuu wizara ya fedha, usimamizi wa uchumi. Huyo ni Rais Samia afanya uteuzi mpya katika sehemu mbalimbali. Lakini bado kuna habari inayosema Waziri Aweso amtumbua MD Kuwasa. Waziri Aweso amtumbua MD Kuwasa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Dr. Mpango atoa wito wazazi walezi kuhimiza watoto masomo. Huyo ni makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango atoa wito wazazi na walezi kuhimiza watoto wao kusoma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele, sasa tuangazie gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani.
Bado ni tambo za usajili. Hapa gazeti la Mwanahabari limeweka habari picha ikimuonesha Engineer Hersi akiwa na Kibabage. Kibabage mchezaji mpya wa kwanza Yanga. Huu ndio utambulisho wa kwanza wa uhakika wa Young Africans. Mchezaji Kibabage atambulishwa Yanga. Lakini Simba watambulisha jembe jipya Onana kutoka Cameroon. Au ni Simba nao Sport Club wenyewe ndio wameanza mchakato wa kutambulisha wachezaji, sasa ni zamu ya Onana kutokea Cameroon. Lakini Twiga Stars mechi ya kirafiki na Uganda kesho kutwa Lugogo. Hao ni Twiga Stars, timu ya wanawake Tanzania, na mechi ya kirafiki na Uganda huko Lugogo. Yanga waondoka da kwenda Malawi, ni baada ya kupewa mwaliko na serikali ya Malawi. Sasa Yanga waondoka na kwenda Malawi kwa ajili ya mechi ya kirafiki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa chana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo kwenye kurasa za mbele. Linaanza na habari inayosema AU ya kunwa na uongozi wa Rais Samia ya mwaga mabilioni. Huo ni Umoja wa Ulaya ya kunwa na uongozi wa Rais Samia ya mwaga mabilioni. Lakini Profesa Mkenda awahakikishia walimu uendelevu mafunzo kazini. Profesa Mkenda awahakikishia walimu uendelevu mafunzo kazini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema Rais Dr. Samia ni mama wa mipango. Rais Dr. Samia ni mama wa mipango. Hiyo ni habari kubwa iliyopewa kipaumbele kwenye gazeti la Wamachinga. Lakini Rais Samia ni mama wa mipango, aonesha wazi namna alivyo na maono mazuri ya taifa kwa kurudisha Tume ya Taifa ya Mipango na kuanzisha wizara mpya ya mipango. Lakini Profesa Kitila apewa jukumu la kuiongoza wizara ya mipango. Mafuru Tume ya Taifa ya Mipango. Wachumi wasomi nchini wampongeza na kusema nchi inatakiwa kuwa na mipango ya muda mrefu na muda mfupi. Huyo ni Rais Samia arudisha tume ya mipango. Lakini bado kuna habari inayosema kwenye kurasa za mbele, mtu wa michezo Haji Sunday Manara aingilia kati mkataba Bandari, awavaa wapotoshaji. Huyu ni Haji Manara sasa ameingia kwenye siasa. Manara aingilia kati mkataba Bandari, awavaa wapotoshaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Wamachinga, na lenyewe linaanza na habari inayosema Twiga Stars yaifuata Uganda mechi ya kirafiki Ijumaa. Hiyo ni timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars yaifuata Uganda kwa mechi ya kirafiki siku ya Ijumaa. Lakini Rais Dr. Samia atua Malawi kuishuhudia Yanga Lilongwe leo. Rais Samia kutua Malawi kuishuhudia Yanga Lilongwe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini Azam FC yaleta kocha Mfaransa kumsaidia Msenegali. Bado Azam na wenyewe msimu huu wamejidhatiti kufanya vizuri, sasa kocha Mfaransa kumsaidia Msenegali. Lakini Simba yamtambulisha mchezaji Kameruni mfungaji bora Rwanda. Simba yamtambulisha mchezaji Kameruni mfungaji bora Rwanda. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini bado kuna habari inayosema Al Ahly yatangaza kuchukua hatua kisheria dhidi ya Fabregas Ngoma. Mradhi Al Ahly yatangaza kuchukua hatua za kisheria dhidi ya Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma ambaye mkataba wake unaonekana haukumalizika na timu ya Al Hilal, lakini Simba wamemchukua sasa, yatangaza kuchukua hatua za kisheria na mchezaji huyo Fabrice Ngoma ambaye anaonekana kutua Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini bilionea Mo afanya kufuru usajili Simba, avunja mkataba wa nyota Mkamerun. Huyo ni Mo, mmiliki wa Simba Sport Club, afanya kufuru usajili wa Simba, avunja mkataba wa nyota Mkamerun. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti la Uelekeo na lenyewe kwa asubuhi ya leo kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema Salva Kiir anawania tena urais Sudan. Huyo ni Salva Kiir asema anawania tena urais Sudan. Unga wazua hofu ikulu ya Marekani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini bado nakala za hukumu zinachelewa. Hao ni majaji wasema nakala za hukumu zinachelewa. NFRA yaanza kununua mahindi. Wananchi Ungeni mkono uwekezaji wa Rais Samia. Wananchi ungeni mkono uwekezaji wa rais. Balozi wa Tanzania nchini Malawi Agnes Kayola awasilisha hati za utambulisho. Lakini mafunzo ya ukatili DPA yahitimishwa. Mafunzo ya ukatili DPA yahitimishwa. Maagizo ya Rais Samia yaanza kutekelezwa, ni ya vijana kujiajiri katika sekta ya mifugo. Hayo ni maagizo ya Rais Samia yaanza kutekelezwa, ni vijana kujiajiri katika sekta ya mifugo. Ajali ya ua watano, TAA yahakikisha usafiri wa uhakika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Uelekeo kwenye kurasa za mbele, sasa tuangazie kurasa za michezo na burudani. Kuna nini? Naanza na habari inayosema Simba Yanga waanza kazi rasmi. Hizo ni tambo za usajili, huku Kibabage huku Simba wanaonana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini Tava yataja makocha timu zote za taifa. Tava yataja makocha timu zote za taifa. Uzi mpya Singida hadharani. Huu ni uzi mpya wa Singida Big Stars hadharani, na huku Yanga ikitangaza uzi mpya ugenini. Uganda yaifuta kickboxer. Uganda yaifuta mchezo wa kickboxing. Lakini kimataifa, Manchester United ya mtoa Mount. Manchester United ya mtoa Mount. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini huku Carlo Ancelotti kuinoa Brazil. Carlo Ancelotti kuinoa Brazil. Rais wa shirika la soka la Brazil Hernando athibitisha kuwa mkurugenzi mkufunzi wa Real Madrid Carlo Ancelotti anatakiwa kocha mkuu mpya wa timu ya taifa ya Brazil. Sasa Carlo Ancelotti ndiyo kocha mkuu wa timu ya taifa ya Brazil. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Uelekeo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini.